Waje CCM. Niwaombe watu waingie CCM. Ukija CCM utaburudika. Ukija CCM utapumzika. Ukija CCM wapunguza stresi. Kwa sababu ukiwa mpinzani wallahi una mawazo. Niuliza kwa nini? Ukikaa mtengoni wanawenziwa wakizungumza maneno ya CCM kwanza kukereka waumia. Alimradi huwa huni nini? Huna faraja kwa sababu kuna mtenga babako. CCM ndiye baba. Ukimtenga babako lazima utakuwa una nini? Wasiwasi wa roho. Kwa hiyo na mimi niwaombe kwa maendeleo niliyoyafanya jimbo lenu na manufaa mujue tu kwa ufupi. La kwanza, uwepo wa maji haya. Nikipiga kelele barazani kunnipa kidogo, yale maji yale kelele zangu zile. Kwa hiyo sifanya mimi mfanya serikali yangu, lakini kwa kupitia mimi mtu wenu. Mungekuwa hamuna kule, ingekuwa hayuko kule angesema nani? Angekuwa yupo mwakilishi wa upinzani tume maji asingekuja. Maana hawasemi maendeleo yakija upinzani utakuwa hapana tena. Hivi pana umeme, maji, sukuli, kila kitu, barabara, kuna upinzani hapo? Sisi sehemu ya Ng'ara. Kwa hiyo hawasemi maendeleo na ziki za wananchi wao kwa sababu upinzani uendelee. Mimi nitakawapa. Lakini kitu chengine, suala la jengo na pale skuli ya Makangale tuliwekeza pale pesa zetu za mfuko wa jimbo, Mukenda walimu wazijua. Kila mwaka natoa zaidi ya milioni 12 kuwazawadia watoto wa jimbo hili waliofanya vizuri. Hivi sasa nina ahadi nitafanya tarehe 8 na mkiwa tayari kijijini nawaletea gari muje mushereheke, especially gari yenu. Muje hapa muwaone watoto wenu namna walivyofanya vizuri, na zawadi tutatoa zaidi ya milioni 17. Wapo 367. Lakini vijana wa bodaboda kama wapo, niliwasomesha bure, nikawalipia, nikawapa leseni bure, na huku wapo, ndio naamini hivyo. Lakini kitu chengine ambacho kwa ninakifanya, kuna madrasa huku nao pia walimu wa madrasa baadhi ambao kwa kwenye ile tahafidhi na vyuo vilivyo na changamoto nasaidia. Masuala ya umeme Shumba huko kote tulipeleka nikiwa kama mwakilishi kwa jitihada zangu maeneo ya Shumba na Misufini. Jitihada mbalimbali zafanyika kuhakikisha serikali hii yawaletea maendeleo. Barabara hii imo kwenye mpango, imani yangu kuanzia mwezi wa 12 Januari itajengwa. Na ndivyo nilivyoambiwa, nawaambia hivyo hivyo nilivyoambiwa. Kwa hiyo kuna mtu alisema hii ni ngome ya upinzani. Hapa kwenye siasa zetu, viongozi wetu Mama Samia Suluhu Hassan na Dr. Mwinyi wanapigania kwa hali na mali kuhakikisha Zanzibar hii ibadilike. Mama Samia apatacho kidogo tu kule anrushia ndugu ye Mwinyi hicho. Wape na wenzi yangu huko. Tumpata pesa hizo za COVID zipeleke huko. Mgao wa Tanzania, pesa zetu za Tanzania zijazo Zanzibar hazichelewi, zipeleke huko. Kwa hiyo ni mtu na ndugu yake washirikiana. Hatuna budi na sie huku watoto kufanya vipi? Kushirikiana. Tuna mahospitali hayo makubwa ya wilaya. Tuna maskuli hayo makubwa. Tuna mabarabara makubwa, miundombinu ya maji, umeme. Hapa hata nikisema saizi jamani, nataka aliyekuwa hana umeme naweza nikamkosa. Kijiji chote kina umeme. Ikitokezea mtu hana kwa sababu labda hajafuata taratibu akaungiwa. Haya ndiyo tunayoyataka. Lakini nataka niulize swali moja tu. Hivi saa hizi tokea 90 ya mfumo wa vyama vingi, saizi tuna kama miaka 25 hivi. Twendeni tukaangalie kibanda chochote au choo kilichowekwa ni chama cha upinzani, ambacho choo hicho twatumia jamii ya kijijini. Twendeni kijijini tukaangalie kuna choo kilichowekwa toka 25 miaka. Uweze ukasema hakuna. Choo kikubwa. Choo nini? Hivi kuna madrasa, maana ndo mambo twende tu kwenye madrasa, kuna eneo lolote ambalo kuna athari. Hii hapa ni athari iliyokuwa ni kiongozi wa mpinzani kijijini. Ipo? Haipo? Lakini mimi nikisema hapa twendeni kijijini tukaangalie athari za CCM, wala sitaki tochi. Hii ni athari ya CCM hii. Huu hapa, huu. Hapa hapa kijijini. Tuko pamoja? Kwa hiyo mwenye macho haambiwi tazama. Nawapenda. CCM oye.
Asante sana.